Miaka hivi karibuni tumeona soka la Tanzania limeendelea kukua sana. Nafasi yetu sisi ya kimichezo kwenye soka kimataifa limeendelea kukua, lakini hamasa ya michezo hasa mpira wa miguu imeendelea kukua sana. Ukienda maeneo ya vijijini huko mjini, idadi ya watu wanaopenda kuangalia mpira, soka letu la hapa ndani imeendelea kuongezeka siku hadi siku. Lakini pia tumeona ubora wa soka lenyewe linalochezwa kwenye ligi zetu hizi zimeendelea kuboreka siku hadi siku. Makosa mbalimbali ambayo tuliyazoea huko nyuma yaliyosababisha pengine mechi kukatika katikati, kuwa na malalamiko mengi, sasa hivi tumeona makosa hayo yameendelea kupungua siku hadi siku. Marefari wameendelea kuwa bora zaidi, washika vibendera pia wameendelea kuwa bora siku hadi siku, na hivyo hamasa kwenye eneo hili la michezo imeendelea kuongezeka. Ndio maana tumeona watu wengi, vijana kwa wakubwa, wazee, kila mmoja ameendelea kuipenda sana michezo, hasa mpira huu wa miguu. Lakini pia mtakubaliana na mimi, katika miaka hivi karibuni tumeona uwekezaji umeendelea kuongezeka sana kwenye sekta za michezo, hasa mpira wa miguu. Na mimi natoka kwenye wilaya ya Kinondoni. Wote mnafahamu hapo wana michezo, tunayo timu yetu moja yenye ushindani mkubwa kwenye ligi hii kuu, timu yetu ya KMC. Na tuna uwanja wetu mzuri kabisa wa kisasa huko pale maeneo ya Mwenge. Tumewapa changamoto timu zile kubwa, pengine watafuata hii jitihada hizi za KMC, lakini bado wanaendelea kujivuta kuhakikisha na wao wanakuwa na uwanja mzuri kabisa. Sasa mafanikio haya yote tunayoona, ranking ya nchi yetu kwenye michezo, hamasa kubwa ya watu kuendelea kupenda mpira wa miguu, lakini pia na uwekezaji na ubora wa michezo hii, kwa maana mapungufu yameendelea kupungua siku hadi siku. Haya yote tunayoyafanikiwa, tunayoyasherehekea mafanikio haya makubwa, kwa vyovyote vile mtakubaliana na mimi kwamba kipindi hiki pendwa kabisa, kipindi chenye ubunifu mkubwa, chenye weledi wa aina yake, chenye wachambuzi wanaochambua vizuri kabisa mechi zilizopita na kufanya mapitio mazuri kwenye mafanikio ya soka ya nchi yetu hii. Hatuwezi tukasherehekea tukasema tuna mafanikio hayo bila kukubali mchango mkubwa uliofanywa na kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho. Tuwapigie makofi mengi sana. Kwa ndugu yetu Osman Kazi pamoja na timu nzima, tunawashukuru sana sana sana, na mimi nawapongeza kwa jitihada hizo kubwa za kusimamia kipindi hiki na kuleta mapinduzi kwa kweli kwenye sekta hii ya michezo, na hasa kuchambua si tu sheria, kuchambua maudhui, kuchambua gemu mbalimbali na kuleta utamu wa mpira hapa kwetu. Hongereni sana sana sana. Lakini tunapoipongeza kipindi cha Kipyenga cha Mwisho, hatuwezi tukaacha kuishukuru Azam Media, burudani kwa wote, kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Tumeona kwa kweli wameweka uwekezaji mkubwa sana kwenye television na hasa kwenye eneo hili la michezo. Uwekezaji waliofanya ni mkubwa kwa magari, rasilimali watu na vifaa vingine. Mechi sijui ifanyike wapi, Azam washindwe kufika huko. Popote pale Azam wanafika na wanarusha matangazo yale ya moja kwa moja. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa vipindi hivyo, kwa uwekezaji na mchango mkubwa ambao umeuonyesha kwenye sekta hii ya michezo, hasa hii michezo hii ya mpira wa miguu, kwa vifaa, kwa timu ambayo inafanya vizuri, lakini na uwanja ule wa pale wa Chamazi ni kielelezo kwamba kwa kweli Azam ni burudani kwa wote. Hongereni sana. Na uwekezaji huu na hamasa hii ambayo Azam imeendelea kuifanya, tunashukuru pia imeendelea kuleta chachu na kuchangia zile jitihada za serikali. Mama yetu na kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan, wenyewe ni mashahidi, amekuwa ni mtu kwa kweli anayependa sana michezo sana.
Sana sana sana.
Ameleta chachu kubwa kwenye eneo hili la michezo. Tumesikiaga zile kapu la mama ambalo lilifanya vizuri sana, baadaye akaleta goli la mama ambalo linafanya vizuri, lakini tumeona pia ameendelea kuwekeza sana Arusha. Hatukuwa na viwanja vizuri vikubwa, sasa hivi kuna uwanja mzuri kabisa unajengwa, Lakini tumeona hata viwanja vyetu hivi kuna kipindi fulani vilikuwa vinalalamikiwa juu ya uchakavu, lakini Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa karibu. Lakini na viwanja hivi vingine ambavyo nimetoka kuvizungumza hapa, KMC ni kiwanja cha serikali, ni maelekezo, ni usimamizi mzuri wa Dr. Samia Suluhu Hassan tunayo pale. Lakini pia tuna uwanja ule sisi Kinondoni wa Major General Isamuhyo, yuko pale Mbweni pale, ni uwanja mzuri kabisa ambao tunatarajia mashindano ya Chani na AFCON pengine yatafanyikia pia kwenye uwanja ule pale. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hamasa na michezo hii Azam, lakini pia na kusapoti jitihada za serikali kwenye kuleta amsha amsha, kuleta hamasa kubwa kwa sisi wa Tanzania ambao ni wapenzi kweli wa mipira. Na hii pia ni washukuru sana waamuzi, kupitia kipindi hiki mapungufu yale watu wameendelea kujirekebisha. Kipindi kimekuwa ni darasa, kimekuwa ni fimbo, kwa sababu mtu akiona tu mwenyewe jinsi ambavyo makosa ameyafanya, moyo wake mwenyewe akiona yale mapitio na ukosoaji ule, hata kama hayupo kwenye kipindi hiki cha Kipyenga, lazima kuna kitu fulani hivi kitakuwa kinamgusa na hivyo itamuinua sasa kutoka pale alipo, kirudi tena uwanjani anaenda kufanya vizuri sana. Kwa hiyo niombe sana, kama wenzangu wengi wamezungumza, tunatamani kuona kipindi hiki kiendelee na kiendelee kuwa kipewe nafasi zaidi, si tu siku ya Alhamisi, kipewa mara mbili au mara tatu kwa wiki, itakuwa ni mzuri sana kwenye hasa msimu huu unaokuja wa ligi yetu hii pendwa ya Premium. Lakini pia nitoe wito kwa waamuzi. Yes, tutakuwa na changamoto za hapa na pale, pengine miundombinu imekuwa na mapungufu ya hapa na pale, maana hatuna viwanja vilivyo bora sana vyenye standardi zile za hali ya juu. Pengine tunaweza tukawa na changamoto za uwezeshaji, maslahi ya marefa na wataalamu wengine. Mimi niombe sana, mpira unaleta hamasa kubwa kama haki itatendeka. Watu watapenda mpira kama wataona mtu mambo pale yanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo niwaombe sana, pamoja na changamoto zingine zote hizi, na tunajua kwa mujibu wa sheria hizi marefa yeye ndio mtu wa mwisho pale. Kishaamua hata una maguvu kiasi gani huko, wala hata huwezi kufanya chochote kile. Eti Kamanda Jamali, huwezi kufanya chochote kile, huwezi. Kwa hiyo yeye ndio mtu wa mwisho. Kwa hiyo tuwaombe sana, nafasi mliokuwa nayo kwenye kuleta hamasa, kwenye kuhamasisha uwekezaji zaidi, kwa sababu watu watawekeza kama wataona haki zinatendeka, lakini pia kuto kuwakatisha tamaa hata wale wachezaji na makundi mengine yote hayo. Mimi nitoe wito sana, pamoja na changamoto zingine ambazo tuko nazo, tuendelee kusimama kuchezesha mechi zetu mbalimbali tunazopata nafasi, basi tuzichezeshe kwa haki na kwa ukweli kwa mujibu wa sheria. Na tukifanya hivyo, soka letu hili hatutakuwa nafasi ya 4 ya 5, tunaweza tukafika nafasi ya kwanza barani Afrika. Na pengine tutakuja kuiona Tanzania, hatuishii tu kwenye makombe haya ya mashindano ya Kiafrika. Tunatamani pia tufike kwenye fainali za kombe la dunia, tucheze kule.
Inshallah.
Sasa tutafikaje? Ni Kipyenga cha Mwisho kinatusaidia watu wengi zaidi wawekeze kwenye michezo, sambamba ambavyo serikali ya Dr. Samia inawekeza kwenye michezo. Marefa pia huko wahakikisha na wao wanasimama vizuri, ndio amsha amsha, na tutaimarisha, tutatengeneza vipaji vingi zaidi kwenye maeneo huku ya vijana. Na tunafahamu michezo pamoja kwamba ni inatupa burudani, inatuunganisha, inatuleta pamoja. Michezo pia ni ajira. Sasa tukitenda haki huko, maanake vijana wengi sana watafanya vizuri, watakuwa na moyo wa kucheza vizuri, na hivyo nafasi za ajira nyingi tutazitengeneza, na uchumi wetu tutaukuza, na ustawi wetu, kwa sababu kupitia michezo hii vijana wakiendelea kupenda michezo, mmomonyoko wa maadili utaendelea kupungua siku hadi siku. Badala ya kuzurula zurula, mtu akishatoka kwenye maeneo ya michezo ameangalia mpira, akirudi huko anawaza tu ile burudani aliyokuwa amecheza, hafikiri tena kwenda kudokoa, hafikiri kwenda kufanya ukatili wote wa kijinsia, kwa sababu mpira unatujenga pamoja na unatuleta pamoja, tunakuwa wema zaidi. Kwa hiyo mimi niungane na wenzangu, kipindi hiki ni kizuri, na niombe sana wenzetu wa Azam Media, burudani kwa wote.
Naam. Ndio.
Heshima hii mmeendelea kuijenga Tanzania kwenye sekta hii ya michezo. Basi niombe tuendelee kuimarisha zaidi, tuongezee kipindi na tuendelee kuweka ubunifu zaidi. Tumeona muonekano umebadilika, tuwashukuru wale wabunifu kwa uwekezaji, kwa ubunifu huo. Basi tuendelee kuweka zaidi uwekezaji, tuendelee kuweka ubunifu zaidi ili tuendelee kufaidika na elimu pamoja na ukosoaji, lakini na kuendelea kuijenga zaidi sekta hii ya michezo hapa kwetu Tanzania.
Sawa.
Nawashukuru sana sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Amin.
Azam Kipyenga cha Mwisho, miaka 10 ya Kipyenga cha Mwisho, Azam Media, burudani kwa wote. Asante.